Kutoka kila pande za dunia, mzingo wa habari unakuunganisha. Zipokee sasa hivi.
Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM na tulionayo jioni hii. Majaji na mahakimu wametakiwa kutokuwa miungu watu na badala yake watimize wajibu wa kutoa haki kwa msingi wa sheria na katiba. Serikali inaendelea kuliimarisha jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kulipatia vitendea kazi. Mamia ya watu waliojeruhiwa wamefurika hospitali ambazo tayari zimezidiwa uwezo kwenye mji mkubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa Goma. Na watu zaidi ya 10 wameuawa kaskazini mwa Syria baada ya bomu la kutegwa kwenye gari kulipuka kwenye mji wa Manbij. Karibu, mimi ni Amina Abdul pamoja naye Mohamedi Mavimba.
Mzingo wa habari, tunaanza na habari za kitaifa.
Rais Samia Suluhu Hassan amewataka majaji na mahakimu kutokuwa miungu watu na badala yake watimize wajibu wa kutoa haki kwa msingi wa sheria na katiba. Ametoa wito huo jijini Dodoma wakati wa kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria na uzinduzi wa shughuli za kimahakama kwa mwaka 2025.
Ninyi majaji na mahakimu ni mawakala wa utoaji wa haki hapa duniani, lakini mmenyimwa jaala na kudra, hivyo sifa hizo hamna, uwezo huo hamna. Kwa hiyo mnafanya kazi yenu kwa kufuata makubaliano yetu kikatiba na sheria za nchi kama tulivyoziweka. Ni wasihi sana, ni waombe sana, tusiwe waungu watu. Hatuna sifa ya kudra wala jaala. Tutoe haki kwa misingi ile ambayo tumekubaliana na tumeiweka kisheria na kikatiba. Ni wasihi, mnapoanza mwaka mpya wa mahakama, zikagueni nafsi zenu na dhamira zenu, au dhamirieni daima kukaa upande wa haki na kutenda haki.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema kuwa migogoro ya ardhi ndio chanzo kikuu cha jinai na changamoto nyingi za kijamii na kiuchumi nchini, hivyo inahitaji uangalizi wa hali ya juu katika Dira ya Taifa ya Maendeleo kufikia mwaka 2050.
Na kwa bahati nzuri dira imetambua hivi. Dira inasema, Mheshimiwa Rais, usimamizi endelevu wa ardhi ni mtaji muhimu kufikia malengo ya matarajio ya Dira 2050. Dira hii inahusu usimamizi endelevu wa ardhi, eneo ambalo linasimamiwa na taasisi kadhaa na pia kuongozwa na sheria nyingi, taratibu mbalimbali. Na katika uzoefu wetu tumeona kwamba migogoro ya ardhi ndio inazaa jinai nyingi, ni chimbuko la changamoto kwenye uwekezaji, kwenye biashara, kwenye mirathi, kwenye uwekezaji na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tukiweza kuweka ardhi katika hali ambayo ni nzuri, tutakuwa tumetatua matatizo mengi sana, na sisi mahakamani tutakuwa na migogoro michache sana, na migogoro mingi sana itaishia kwenye usuluhishi.
Naye Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi ameiomba serikali kuwatazama kwa jicho la kipekee mawakili vijana wanaomaliza shule ya sheria na kujiajiri kwa kuwapunguzia kodi.
Mtu anaweza akazunguka miaka 5, wale waliofanya mpaka ujipate, ukijitafuta unaweza ukazunguka miaka 5 6. Kwa hiyo hawa vijana wanaishia mitaani, wanashindwa kujiajiri kwa sababu ya huu mzigo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ingeangalia tena kwenye lile eneo la kodi, hususan kwenye hizi professional cadres ambazo zinatoa huduma kwa jamii, ione namna ya kupunguza mzigo, kwamba angalau basi yule anayeanzia labda milioni 200 angalau ndio hao anaingia kwenye mfumo. Hao wanaoanza anatembea na bahasha kaweka kwenye kwapa. Kwa kweli mheshimiwa, tunapata shida, na hii ndio inayoathiri utendaji na utoaji wa haki, na hawa ndio wanaofanya kazi kubwa huku.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa amesema kuwa serikali inaendelea kuliimarisha jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kulipatia vitendea kazi, ambapo sasa inatekeleza mradi wa ununuzi vifaa mbalimbali vya kuzima moto na uokoaji pamoja na magari 150 ya kuzima moto na uokoaji. Bashungwa ameeleza hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Ngorongoro Emmanuel Shangai aliyetaka kujua ni lini serikali itanunua gari la zimamoto wilaya ya Ngorongoro.
Kwa sasa serikali inatekeleza mradi wa ununuzi vifaa vya kuzima moto na uokoaji pamoja na magari 150 ya kuzima moto na uokoaji. Pindi magari hayo yatakapofika nchini yatasambazwa nchi nzima ikiwemo wilaya ya Ngorongoro. Kuhusu matukio ya moto kujitokeza mara kwa mara ndani ya wilaya ya Ngorongoro, nini mkakati wa dharura? Mheshimiwa Naibu Spika, na hata majuzi kwa mfano ilivyotokea wavuvi mkoa wa Rukwa wamehitaji usaidizi, tulipata helikopta ya jeshi tukafika kule na wa mabaharia kwa kuweza kufanya uokoaji. Kwa hiyo itakapotokea dharura kule wilaya Ngorongoro, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali tuko tayari kwa ajili ya kujibu kwa mujibu.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Mamia ya watu waliojeruhiwa wamefurika hospitali ambazo tayari zimezidiwa uwezo kwenye mji mkuu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa Goma, katika wakati wa mapigano yanayoendelea baina ya jeshi na M23. Maafisa nchini humo wamesema tangu kuanza mashambulizi ya kundi la M23 mnamo Januari 26, zaidi ya watu 700 wameuawa na wengine karibu 3,000 wamejeruhiwa kwenye mitaa nje kidogo ya mji wa Goma. Horace Kashema ni mmoja ya madaktari kwenye mji huo uliopo jimbo la Kivu Kaskazini, anasema wamezidiwa sana lakini wanaendelea kufanya kazi. Waasi wa M23 ambao wanadai wanaudhibiti kikamilifu mji wa Goma wameapa kuendelea kupigana huku shinikizo likiongezeka kwa serikali mjini Kinshasa kufanya mazungumzo na kundi hilo.
Na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema yuko tayari kufanya mashauriano na Rais Donald Trump wa Marekani baada ya Trump kutangaza ataikatia misaada nchini humo kwa madai ya uporaji wa ardhi. Kwenye taarifa iliyotolewa na ofisi ya rais hii leo Jumatatu, Ramaphosa amesema serikali yake inafungua milango ya majadiliano na utawala wa Trump kuhusiana na sera ya mageuzi ya usimamizi wa ardhi na masuala mengi ya pamoja baina ya nchi hizo mbili. Amesema anatumai kupitia mazungumzo pande hizo mbili zitafikia mwafaka na maelewano kuhusu masuala hayo. Hapo jana Trump aliituhumu Afrika Kusini kutumia sera ya usimamizi wa ardhi kutaifisha ardhi ya makundi fulani ya watu nchini humo na kusema amefikia uamuzi wa kuikatia misaada. Mwezi uliopita Rais Ramaphosa alitia saini muswada unaoipatia serikali nguvu ya kuchukua ardhi bila kulipa fidia iwapo malengo ya hatua hiyo yatakuwa ni kwa maslahi ya umma.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Viongozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya wanakutana mjini Brussels leo chini ya shinikizo la kumaliza mkwamo na kufikia makubaliano ya kuongeza bajeti za ulinzi licha hali ya uchumi unaosuasua. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Mark Rutte na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer watajiunga na viongozi hao kwa majadiliano ya namna ya kuimarisha uwezo wa ulinzi barani Ulaya. Kwa miaka kadhaa sasa, Ulaya imekuwa inahangaika kuongeza uzalishaji wa silaha na vita vya Urusi nchini Ukraine vimezidisha wasiwasi juu ya hali ya usalama ya kanda hiyo mnamo siku za usoni. Viongozi wanaokutana leo watatafakari uwezekano wa kufadhili miradi zaidi ya ulinzi kupitia benki ya uwekezaji ya Ulaya baada ya mapendekezo ya kutumia mikopo ya serikali kukosa uungwaji mkono wa kutosha.
Na watu zaidi ya 10 wameuawa hii leo kaskazini mwa Syria baada ya bomu la kutegwa kwenye gari kulipuka kwenye mji wa Manbij, eneo ambako vikosi vya Kikurdi vinapambana na makundi yanayoungwa mkono na Uturuki. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la taifa Sana likinukuu vyanzo vya usalama kwenye eneo hilo na shirika linalofuatilia mwenendo wa vita nchini Syria.
Inaarifiwa kwamba gari lililipuka karibu na chombo kingine kilichowabeba wafanyakazi wa mashambani na kuwaua papo hapo wanawake 14 na mwanaume mmoja. Hata hivyo, vyanzo vingine ikiwemo shirika linalofuatilia haki za binadamu nchini Syria vimesema wanawake 18 na mwanaume mmoja ndiyo wameuawa. Hakuna kundi linalodai kuhusika na shambulizi hilo. Mji wa Manbij kaskazini mashariki mwa jimbo la Aleppo bado unashuhudia machafuko hata baada ya kuangushwa kwa utawala wa muda mrefu wa Rais Bashar al-Assad mnamo mwezi Disemba.
Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tulionayo jioni hii. Majaji na mahakimu wanaotakiwa kutokuwa miungu watu na badala yake watimize wajibu wa kutoa haki kwa msingi wa sheria na katiba. Serikali inaendelea kuimarisha jeshi la zimamoto na uokoaji. Inaendelea kuimarisha jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kulipatia vitendea kazi. Mamia ya watu waliojeruhiwa wamefurika hospitali ambazo tayari zimezidiwa uwezo kwenye mji mkubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa Goma. Watu zaidi ya 10 wameuawa kaskazini mwa Syria baada ya bomu la kutengwa kwenye gari kulipuka kwenye mji wa Manbij.
Kwa niaba ya Mohamed Mavimba, mimi ni Amina Abdul. Endelea kusikiza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku.